Harakati za Bongo.
Kiufundi kiujumla kwamba timu yetu bado ni changa, ukianza kulinganisha na Yanga wamecheza mashindano makubwa, waituzidi tu kiutaalamu, yani kwamba wao ni wazoefu, ndio maana walituzidi na wakatufunga. Tunapenda kushukuru kwamba tumemaliza salama, lakini Yanga walipotuzidi ni kwamba wao walikuwa ni wazoefu kutuzidi sisi, wamecheza mashindano mengi makubwa, na sisi timu yetu ndio inapoanza, tunaitengeneza kwa ajili ya kushiriki ligi ya pili. Bahati nzuri tukapata nafasi ya kuja kucheza hii game na Yanga. Tumejifunza vitu vingi sana kutoka kwa timu ya Yanga. Kwanza tumejifunza kwa kuangalia wenyewe wanavyocheza, wana stamina, wanajua kufungua. Tumepata nafasi tumekosa. Wao nafasi walizozipata ndio walizotumia, ndio maana wametufunga. Ndio, ni kweli kwa sababu hata mimi mwenyewe niseme ni mara ya kwanza kuingia kwenye viwanja kama hiki kikubwa. Naangalia nikiwa nje, leo hii ndio safari yangu ya kwanza kuingia kwenye uwanja mkubwa kama huu. Na wale vijana ndio wanaanza, wanachipukia. Nafikiri sasa hizi watakuwa wamepata uzoefu kidogo kwamba kesho na kesho kutwa akija kupambana watapambana vizuri. Hapana, si uoga wa kumuona Kindoki. Unajua katika mpira kwanza kuna pressure, unajua unacheza na timu gani. Lazima tuiheshimu kwamba Yanga ni timu kubwa. Na sisi ndo tunaanza kuitengeneza timu kuja kwenye Super League. Ndio maana utakuta ukipata nafasi walikuwa wanakosa kwa ajili ya wasiwasi tu wa kwanza kiwanja, pili timu wanaocheza nao ni timu kubwa sana ni Tanzania hii. Nafikiri kwamba kama nilivyosema, uzoefu, unajua uzoefu unasaidia sana. Kwa wachezaji wangu walikuwa wameshakata tamaa, yani wameshajua kwamba tumeshafungwa, kwenda kurudisha goli mbili kwa watu wazima inakuwa ni ngumu zaidi yani. Kitu kile ambacho tumefungwa sisi kwamba ni uzoefu tu ule, kwamba yani Yanga ni wazoefu kutuzidi sisi. Sasa unakutana na mtu ambaye ni mzoefu kama Yondani. Hata akiwa anacheza mpira unajua kabisa kwamba yeye mwenyewe mchezaji wangu mimi anamwangalia Yondani na anachukua material kutoka kwa Yondani na anaangalia vitu vingine kutoka labda kwa kina Ajibu. Sasa ni mtu, yani sisi timu yetu tunaanza kuijenga sasa hizi kwamba ikacheze ligi daraja la pili.
Harakati za Bongo.